Ngumo ya mwene hinya ũrĩa waringaga ciama gatagatĩ ka andũ ake, mũgambo wake waiguirwo nĩ Isiraeli tene, makĩmaka makĩinaina, makiuga arie na Musa, mũtikahoe na nganja, oyai mwĩtĩkĩtie nĩ mũkuohorwo ũkombo-inĩ wa ngoro na wa mwĩrĩ. Mwene hinya atũire o muoyo, wetĩkia nĩũkũmuona na gũtirĩ kĩndũ agĩte, hinya wake arĩ o naguo.
Karibuni tena katika EPC Inspiration Team. Bwana ametujalia ili kuyafumbua mambo yaliyopo na yatakayokuja na yanayoendelea. Basi ni jambo ambalo niliona tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka wa 2022. Nikaona tuko kanisani tukishiriki pamoja. Nikaona mtu mmoja akautoa ujumbe. Ameona mtu fulani katika kanisa ameletewa viatu vya ngozi nzuri kutoka mbinguni. Na pia mmoja tena akasema pia hiyo nyingine ni ya mtu fulani ambaye atapewa katika nyumba ya Baba. Nikaona yule mchungaji aliyekuwa pale amesimama kuomba. Akaomba hivi: Elohim tusaidie tuvue mavuo ya kale, tuache machafu pia mambo mabaya. Nikaona anaomba kwa sababu hakutajwa na hakupewa vile viatu. Akaendelea kuomba huku akikemea mbele ya washirika, mpaka nikaona watu walianza kunong'onezana kila mahali, maana aliomba maombi marefu ya ukemeaji. Kila mtu hata waliofanana na Wahindi kanisani wakaona hafahamu na pia haelewi. Nikaona sasa nimekaa karibu na yeye kwenye deski na fomu ya iliyokuwa mbele yetu. Sasa ajabu, vile viatu vizuri vya ngozi vipana vizuri, ngozi nzuri safi vikaletwa pale mbele. Nikapewa vyangu na ya mtu mwingine pia akapewa vyake. Nikapewa zangu na zile za huyo mwingine akapewa zake, na zake zilikuwa na ngozi nyepesi kidogo na zangu zilikuwa na ngozi ngumu kidogo safi, zote maridadi. Basi akachukua zake na mimi nikachukua zangu. Ndipo nikasimama nimevaa koti la blue dark, yani dark blue, na shati la blue na longi kaki safi, na nalivaa viatu vya kutengenezwa na tairi na makamba yake, yaani kwa lugha ya Kikikuyu huwa tunaziita ginyira. Nalisema excuse me. Nikawaambia, mnaona mimi nimevaa ginyira, si huwa nakuja kanisani na ginyira? Wakajibu ndio, na sasa nimepewa viatu. Hivyo ndivyo maandiko yanasema, tuvae viatu, tuwe tayari kwa sababu ya Injili. Tena na mguu wako usikose kiatu. Mbona ninyi hamfahamu mambo ya kiroho? The character, abbreviation, illustration, the talking of Messiah. Anasema yule asiye na roho wa Masia sio wake. That is the work of the Holy Spirit. That is how he talks. This is how the spiritual gift comes. Basi ni haya maneno nilikuwa nayaona na mimi nikayasema. Kwa hivyo nitasoma kitabu katika Efeso 6 na mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Elohim mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Elohim mpate kuweza kushindana siku ya uovu, mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni, ndio mshipi, na kuvaa dirii ya haki kifuani, ndio ngao, na kufungua miguu u tayari tupatao kwa injili ya amani, ndio viatu. Zaidi ya hayo, mkitoa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote ya moto ya yule muovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu, Ndio kofia na upanga wa Roho ambao ni neno la Elohim. Basi katika hayo mambo mimi yalinistua kwa sababu kuna wachungaji ambao hawafahamu kufasiri mambo ya kiroho na wako katika nyumba inayoitanishwa na Elohim. Kwa hivyo ni ajabu sana mtu anayejua kufasiri lakini wanamuona hafai, na yule ambaye amepewa mamlaka kama mchungaji yeye hajui na haelewi na hafahamu. Sasa hilo kanisa haliwezi kusimama. Kuna wale wamepewa hivyo vipawa, unaweza kusema ni mchungaji amepewa, lakini hajapewa hiyo. Unaweza kusema sijui ni shemasi ama ni mzee wa kanisa, lakini hajapewa hiyo. Wale watu wamepewa ni wale watu Baba anawachagua ili wasimamie kazi yake, na kazi yake itadhihirika. Elohim aliruka Mafarisayo, akawaruka wazee wa baraza, lakini akawaita mitume watumike, watu wa chini, wa hadhi ya chini ambao hawakuwa wanajulikana. Kwa hivyo kazi ya Elohim itaendeshwa na watu ambao wamechagua, si wale wamechaguliwa na wanadamu, si wale wametiwa wakfu na wanadamu, bali Elohim amechagua watu ambao anahitaji wafanye kazi yake. Na wale ambao ni wachungaji hawatafahamu, watakuja kujua baadaye kama siku zimepita. Wakijidhania wanakuta wanajua, watajikuta hawajui na hawafahamu. Kwa hivyo ni siku za mwisho, na EPC bado tunaendelea kutoa ujumbe ambao tumejaliwa na Elohim Baba wetu wa mbinguni. Karibuni sana.
Nĩnjũĩ onawe wanaigua ngumo ya anabii othe, Elisha nĩamuoire mwana mũkuũ akĩriũka, arĩa angĩ mahonokirio harĩ gĩkuũ kĩa mwaki, nĩ harĩ wahonokirio irima rĩa mĩrũthi, mũtikaoe na nganja, oyai mwĩtĩkĩtie nĩmũkorwo ũkombo-inĩ wa ngoro na wa mwĩrĩ, mwene hinya atũire o muoyo, gwĩtĩkia nĩũkũmuona na gũtirĩ kĩndũ agĩte, hinya wake arĩ o naguo.